Bwana Dvoice kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost hapa video akiwa na Zuchu. Dvoice bwana alikuwa akifanya kama ambavyo waga anafanya TikToker fulani hivi ambaye waga anakwenda kwenye majengo tofauti tofauti, maeneo mbalimbali, kwenye miradi tofauti tofauti na kuzungumza kwamba ndoto yangu ilikuwa ni kufika sijui CRDB, nikifika Dar es Salaam nifike benki ya NMB na nimefika. Ndoto yangu sijui ilikuwa nikifika Dar es Salaam sijui ndio hivyo. Sasa Dvoice akawa anazungumza hapa kwamba ndoto yangu ilikuwa nikifika WCB, nikisainiwa WCB nifanye wimbo na Zuchu, ndoto yangu imetimia. Zuchu ni naye hapa, Zuchu huyo hapo. Naona bwana na Zuchu akawa anacheka na kufurahi kweli kweli.
Ndoto yangu kubwa ilikuwa nikifika Wasafi nifanye wimbo na Zuchu, na huyu sasa ndo Zuchu. Zuchu huyu hapa jamani, Zuchu huyu hapa, nimetimiza ndoto yangu. Ndoto yangu kubwa ilikuwa nikifika Wasafi nifanye wimbo na Zuchu, na huyu sasa ndo Zuchu. Zuchu huyu hapa jamani, Zuchu huyu hapa, nimetimiza ndoto yangu.
Sasa WCB Wasafi wameiposti hii video na maoni ya watu ni mengi kweli kweli kwenye hii video ambayo Dvoice anazungumza hivyo, lakini pia Dvoice kaiposti hii video ikiwa anazungumza hivyo kwamba ndoto yangu nikisainiwa pale ilikuwa nikisainiwa pale Wasafi nifanye wimbo na Zuchu, na Zuchu niko naye hapa, Zuchu huyo hapo. Huyu hapa anasema kwamba Dvoice na Zuchu chemistry yao katika nyimbo waga ni hatari sana. Na by the way pia hapa record label Wasafi wameweza kuposti jinsi ambavyo Zuchu na Dvoice wakifanya nyimbo kwa pamoja waga mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli, ambako hapa wameandika kwamba Zuchu Dvoice wanavo zibagazaga namba za watazamaji. Novemba 2023 ndio msanii Dvoice alitambulishwa rasmi katika kama last born wa record label WCB Wasafi. Hii ilikuwa takriban miaka 3 tangu Zuchu atambulishwe kama msanii wa WCB mwaka 2020. Ndani ya miaka 2 na miezi kadhaa Dvoice kuwa chini ya lebo ya WCB amefanikiwa kutengeneza hits na wasanii wote aliowakuta kwenye lebo hiyo. Hapa namzungumzia Lavalava, Turudiane, Mbosso, Mpeni Taarifa na Tunapendana, Zuchu na CEO mwenyewe Diamond Platnumz na wengine. Anasema kwa upande wa Zuchu hadithi yake haitofautiani sana na Dvoice na ya Dvoice. Yeye pia ametengeneza hits kibao na wasanii wote aliowakuta kwenye record label ya WCB ikiwemo Rayvanny, Mbosso, Diamond Platnumz na hata Dvoice alipojiunga na chama hilo Zuchu alishirikiana naye kutengeneza hits kadhaa, japo kuwa Zuchu na Dvoice ndio wasanii wa karibuni zaidi kutambulishwa kwenye record label ya WCB, lakini wao ndio wasanii walioshirikiana kwenye ngoma nyingi nyingi zaidi, nyimbo sita kuliko wasanii wote waliopo na waliowahi kuwepo ndani ya lebo hiyo, kasoro Diamond na Zuchu ambao wameshirikiana kwenye nyimbo sita pia. Anasema hata hivyo, ndani ya muda mfupi mapokezi ya kolabo za Zuchu na Dvoice yamethibitisha kuwa hii ni miongoni mwa duo bora kabisa katika kiwanda cha muziki wa Tanzania, huku wakiwa wamesikilizwa na kutazamwa zaidi ya mara milioni 70 kupitia YouTube pekee. Bam Bam ambayo ni video lyrics, ni video and lyrics audio ambayo ina milioni 23.5, nani ni lyrics video ni milioni 25.9, hadithi kwamba hujanizidi lyrics video milioni 15, baby mpya lyrics video 1.6 milioni, nimezama lyrics audio 3.9 milioni, baridi visualizer 117,000. Hii by the way ilikuwa ni jana. Sasa hapa hiyo ni taarifa ambayo imeweza kutolewa na hapa hawajawahi kufanya official video Zuchu na Dvoice, waga ni lyrics video au visualizer. Naona bwana tayari kweli kweli. So ndo hivyo, na maoni ya watu hapa ni mengi, ambapo huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo?
Anasemaje? Huyu anasema kwamba by the way Khadija Kopa akaja kwa kimoja moto. Huyu anasema kwamba combination yao ni hatari sana. Huyu akaja akasema kwamba nimezama. Huyu akasema pia kwamba hii combination ni kali sana. Kwa sababu kwamba kwani si ameshalipa ada maizangu, mje tusuke sasa. Okay. Huyu akaja sasa pia kwamba wanazibagaza na kuziondomola huko mjini YouTube. Kwa sababu kwamba roho ya madeni iliyogeuka kuwa laana ili usiweze kuiacha, kutoke wewe unayesoma maombi haya. Haya bwana. Huyu akaja sasa pia kwamba nawaombea kwamba nawaombeni mpatie kazi zangu kwa heshima. Kwamba nawaombeni mpitie kazi zangu kwa heshima. Kweli najua ila hakuna anayenijua. Huyu akaja sasa pia kwamba nasemaje, wanajibagaza wenyewe bwana. Haya, huyu akaja sasa pia kwamba Watanzania wanasahau haraka. Juzi tu time ya kura kwamba wali wasahau sahihi YouTube wameanza kuburuza. So huyu hapa anazungumzia jinsi ambavyo lile sekeseke la wasanii na wananchi. Haya, huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo Dynamic Duo anasema this song is nice done, kwamba nicely done, Zuchu and the Voice and the Voice. Huyu akaja akasema pia kwamba last slide video hakuna. Huyu akasema pia kwamba nani hujanizidi za moto kweli kweli, mimi nazipenda sana. Nani na haujanizidi za moto kweli kweli, mimi nazipenda sana. Haya. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema Dvoice na Zuchu siku zote waga hawatuangushi. Huyu akaja akasema kidogo tu tuzaliwe wote Zuchu. Kaweka emoji za kunyosha mikono juu. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema kwamba Zuchu wetu, Zuchu umenifanya nicheke du. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu is so beautiful and sexy. This girl is on fire. So hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Dvoice. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.